Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, for a while now kumekuwa na maswali mengi kwenye vichwa vya watu, why Oga Obinna and Dem wa Facebook stopped working together na also why they decided to put their relationship kuwa private. Na pia wengi wamekuwa wakijiuliza why Oga Obinna aliweza kubadilisha The Weekly Show ikawa Zabe, na pia akaweza kubadilisha host akawa Kartelo, despite ye previously kuweza kusema kwamba hamna yeyote ambaye anaweza kureplace Dem wa Facebook. Na kwa hilo swali la kwanza ni kwamba why Oga Obinna stopped working with Dem wa Facebook ni kwa sababu Oga Obinna na Dem wa Facebook, brand za kwao zilikuwa zikiface lots of problems ambazo zikiwa zikicreatiwa na mahaters wa kwao. Ukikumbuka vyema kabisa, baada ya Dem wa Facebook na Oga Obinna ku come together na wakaanza kupiga kazi pamoja, hawa wawili walitawala entertainment industry. Ukiangalia vyema kabisa, most people wa following Oga Obinna na Dem wa Facebook, hasa kwenye weekly show, ambao walikuwa wakifika pale na hawakuwa wanataka kuona any content apart from Oga Obinna and Dem wa Facebook. Na other content creators na mabloggers wakaona ni kana kwamba wana lose a lot na a lot of population ya wengi ambao walikuwa wakiwasupport pale ni kana kwamba walikuwa wakishift pale na wakafeel threatened pale. Na ukikumbuka vyema kabisa, Oga Obinna aliweza kutoa wimbo na Dem wa Facebook, Nitampost na Forever, na ukiangalia vyema kabisa hizi nyimbo ziliweza kufanya vyema kabisa, zikahit over 1 million views within a short time, na watu ambao ni mahaters wakaona kwamba hii collaboration ya Dem wa Facebook na Oga Obinna ilikuwa ina wa threaten kivingine, ndiposa wakawa wanaungana na kujaribu the way wanaweza kuwatenganisha na kuweza kuondoa that threat. Na pia another thing ambayo iliweza kufanya mahaters kutofeel poa ni wakati ambapo Dem wa Facebook aliweza kufika pale makwao Kitale homecoming, na aliweza kuwa surprised pale na Oga Obinna pale, na hii wakaona kwamba sipo kwa sababu Oga Obinna anamsupport sana Dem wa Facebook, hasa wanadada ambao walifeel sana. Na kama mjuavyo, kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kudisclose kwamba baada ya kustop kuwork together na Dem wa Facebook aliweza kureceive more than 1000 DMs ambazo zilikuwa za wanadada ambao walikuwa wakitaka kumreplace Dem wa Facebook pale. Na ukiangalia vyema kabisa, wanadada walikuwa wakifilia wivu Dem wa Facebook na hawakuweza kufurahishwa na yeye kuweza kuwork together na pia kumgift. Na another thing ambayo iliweza kufanya mahaters kuweza kufeel wivu ni wakati ambapo Oga Obinna aliweza kumzawadi Dem wa Facebook zawadi ya aina ya gari la Mazda Demio, na hii kitu iliweza kufanya hawa mahaters kutofurahia sana na wakaungana kuweza kujaribu kuweza kustopisha Dem wa Facebook na Obinna, ndiposa walikuwa wakiwaingilia kiundani na kuharibu bond between them na pia kuingililia technical team kwa sababu walikuwa ndio walikuwa wakiwapa support vyema kabisa Dem wa Facebook na Oga Obinna. Na ukiangalia vyema kabisa, this duo kuwork together ilikuwa ina threaten sana, ndiposa wakajaribu wawezavyo na ikabidi Oga Obinna na Dem wa Facebook wakaamua kucheza chini na wakaamua kwenda separate ways, lakini si ati kutengana. Na hawa watu hawakufurahishwa sana na relationship ya Oga Obinna, sawa na dada ambao walikuwa wakitaka kuwa katika hiyo nafasi ya Dem wa Facebook, na ikaweza kupelekea Oga Obinna na Dem wa Facebook.
Facebook kuweza kucheza chini na kumeka relationship ya kwao kuwa private. Ndiposa Oga Obinna amekuwa akisupport Dem wa Facebook chini ya maji. That's why hujakuwa ukiwaona wakiwa pamoja, kwa sababu they decide to put their relationship private, kwa sababu walikuwa wakiatakiwa from there and here, na hili ni jambo ambalo lilikuwa likiaffect kazi yao. Guys, that's all for today, na kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video pale unakuwa kwanza kuitazama.